Shughuli ya bunge sasa inaangazia uteuzi wa wabunge kutoka muungano wa Kenya Kwanza na Azimio la Umoja na watakaosimamia nyadhifa za kiongozi wa wengi, kiongozi wa wachache, kiranja wa wengi na kiranja wa wachache bungeni. Seth Olale ana maelezo zaidi kuhusu utendakazi wa bunge la kitaifa na lile la Seneti.
Huku bunge la kitaifa na lile la Seneti likisubiri wito wa rais mteule William Ruto kuitisha rasmi kikao maalum cha kuidhinisha bunge baada ya sherehe ya kumwapisha kuwa rais Jumanne ijayo. Kinachoangaziwa sasa ni viongozi watakaochukua nyadhifa za kiongozi wa wengi, kiongozi wa wachache, kiranja wa wengi na kiranja wa wachache bungeni, na vilevile muundo wa kamati mbalimbali za bunge la taifa. Mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah wa muungano wa Kenya Kwanza anatarajiwa kuidhinishwa rasmi kama kiongozi wa wengi bungeni katika bunge la taifa, huku mbunge mteule John Mbadi, mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi na mwakilishi wa eneo bunge la Suna Mashariki Junet Mohamed wakionyesha nia ya kuwa kiongozi wa wachache katika bunge hilo. Mrengo wa Kenya Kwanza vilevile utawasilisha kiranja wa wengi, huku Azimio ikiwachia chama cha Wiper wadhifa wa kiranja wa wachache katika bunge la kitaifa. Aliyekuwa spika wa bunge la taifa Justin Muturi alifafanua ni upande upi hasa utateua kiongozi wa wengi kwenye bunge hilo baada ya mbunge mteule John Mbadi kudai kwamba ni Azimio ndiyo ina idadi kubwa kulingana na afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa.
It has been clarified which parties are under Azimio legally as at now and those which are under Kenya Kwanza. And if you look at the numbers, obviously as it is today, Azimio la Umoja is the majority.
That is a matter that usually would be determined by the speaker as to the question of majorities, if there are disputes.
Seth Olale, Runinga ya Citizen.